Huku wakiendelea na maombi katika kanisa la Nairobi Pentecostal Valley Road hapa Nairobi, makasisi hao makanisa ya Kievangelisti pamoja na yale ya Kipentekosti walidai kuwa kumekuwa na njama ya kuhujumu kanisa tangu miaka 15 iliyopita, hususan katiba mpya ilipobuniwa.
Shall receive. You shall receive. The preaching.
Wanalalamika kuwa sheria mpya zilizopendekezwa ili kudhibiti makanisa zimehusisha siasa, sheria na masuala ya roho, huku wakiapa kutokubali kuidhinishwa kwa sheria hizo.
Tunaungana pamoja tukisema ya kwamba hizi vitu tumezikataa kwa sababu kanisa si sehemu ya serikali. Kanisa ni serikali ingine. That's right. Kanisa ni serikali ingine. Na tunapozungumza mambo ya imani, katiba sio final authority. Katiba sio final authority. Kwetu sisi Biblia ndio final authority. Kwa hivyo kile ambacho hakilingani na Biblia hatutafanya.
Makasisi hao wanadai kuwa serikali ilisitisha usajili wa makanisa tangu mwaka 2014 hadi sasa bila kuwapa sababu. Kufanya maandamano ya waumini wote wa madhehebu ya Kievangelisti kote nchini ni mojawapo ya mbinu wanayonuia kutumia ili kuwasilisha malalamishi yao.
So we will go to court so that the Attorney General is stopped from gazetting those regulations without our from gazetting those regulations because we have not been involved.
Wameitaka serikali kukoma kuingilia masuala ya kanisa, wakisema kuwa hali hiyo itaathiri pakubwa taifa kwa jumla. Aidha, makasisi hao wamepinga sheria iliyopendekezwa na mamlaka ya mawasiliano nchini CA ya kuwataka kutowaita waumini mbele ya madhabahu. Sheria hizo za kudhibiti makanisa zilizopendekezwa zinawataka makasisi wote kuwa na vyeti vya usomi katika dini, makanisa yote kusajiliwa, makasisi kutangaza uhusiano wao na wahudumu katika makanisa yao, miongoni mwa sheria zingine. Hata hivyo, kanisa la Kikatoliki nchini limeonekana kukubaliana na sheria hizo, likisema kuwa uhuru wa kuabudu umetumiwa vibaya.
All social organizations must have some kind of order. An order can only be established by rules and regulations. But then, of course, rules have also to be reasonable. They have to be reasonable, and I think that they have to be debated upon, they have to be thought about, thought through, and so on.
Kama kuna wale ambao wamekubali, hao wamesema wanaweza kuwa regulated, sio sisi. Sisi tumekataa.
Makanisa ya Kievangelisti aidha yameonekana kuitisha serikali hasa kuhusu uchaguzi.
Na pia ni vizuri kuwakumbusha ya kwamba hao washirika ambao tunaakilisha hapa wanakura, kila mmoja wao anakura, na si za kurembesha mfuko. Hizo kura, kadi ya kura si ya kurembesha mfuko, hapana, ni ya kutumia. Na 2017 imekaribia sana.
Sheria hizo zilizopendekezwa aidha zinatarajiwa kuchapishwa mwishoni mwa mwezi huu wa Januari kisha kuanza kutekelezwa baada ya mwaka mmoja. Makanisa ya Kievangelisti yameapa kusimama kidete na msimamo wao kutokubali sheria mpya zilizobuniwa ili kudhibiti makanisa, yakidai kuwa kamwe hayakuhusishwa. Diana Kendi, QTV, Nairobi.